Mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV, bado tupo kwa Bwana Salum Ngwele ambaye ana changamoto ya kuumwa mguu wake umetoa kidonda kikubwa. Baada ya kufika hapa na kufanya naye interview, lakini tukawaomba viongozi kuanzia mjumbe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa pamoja na diwani, ni viongozi thabiti, wana kila sababu wapiga kura wa kata hii kujivunia viongozi wao, kwani ni wachache, viongozi wachache ambao wanaweza kuitwa na wakafika eneo la tukio kwa muda mfupi sana, na wamefika na wameonyesha hisia zao kwamba wameguswa na hii hali. Tunaye hapa mjumbe atajitambulisha, lakini naye atazungumzia na labda ana chochote au anazungumziaje kumsaidia huyu bwana. Jitambulishe.
Kwa jina naitwa Florence Hiza.
Ndio.
Mimi ni mjumbe shina namba 4 Chamazi Msufini, na mwenyekiti wangu ni Salimu Soma na diwani wangu ni Gama. Ni kweli tumekuja hapa nyumbani kwa mwanachama wetu. Kwa kweli linaumiza hili jambo maana ni la muda mrefu. Kuna kipindi kama binadamu unavyojua tulishauriana nenda hospitali, lakini kama unavyojua akawa na njia nyingine mbili. Lakini sasa kwa kweli anahitaji msaada. Tunaomba msaada wa hali na mali haraka sana iwezekanavyo. Apatiwe msaada, apate matibabu huyu ndugu yetu. Ni mwanachama mzuri sana, ni mwanachama wa kwetu. Sina la zaidi, ni hilo.
Labda mjumbe, wewe hata ulichokupo nacho kidogo na chochote unaahidi kwamba katika kuanzia labda utatoa chochote? Karibu.
Chochote nitatoa, kwa sababu nilivyokuja mlivyoniita haraka haraka sikujua kuwa ni hichi, lakini nitatoa.
Unaweza kukitaja hapa?
Hapana, sitakitaja.
Haya, asante. Huyo ni mjumbe wa shina kama alivyozungumza, lakini tunaye mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye ambaye tunaye hapa ameguswa, naye ana lolote la kuzungumza. Jitambulishe mwenyekiti, toa neno, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Salomo Msoma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msufini uliopo kata ya Chamazi. Binafsi yangu nikiri kwa mara ya kwanza ndo naona naipata changamoto ya Bwana Salum Ngwele. Ni mtu ambaye nilikuwa namfahamu kwa muda mrefu huko nyuma, lakini kwa kipindi kirefu tulikuwa hatujawahi kuonana wala kupata taarifa zake. Lakini leo baada ya kunipigia simu kuna changamoto ya huyu mwananchi wetu, nikalazimika nami nifike nije kuona changamoto ambayo inamkabili. Na ni kweli nimeshuhudia hali ya mguu ni mbaya kweli kweli. Na mimi kama mwenyekiti huwa tuna utaratibu wa kama huu, kama inapotokea changamoto za mwananchi kuguswa kwa tatizo moja ama lingine, huwa kuna namna tunafanya kuona kwamba huyu mwananchi tunamsaidiaje. Kwa hiyo kwa Bwana Ngwele niseme kwamba hili mimi sasa nilichukue na nilipokee, nimeiona hii changamoto, niende nikakae na wenzangu tuone kwa namna gani sasa tutaweza kumsaidia Bwana Ngwele japo kwa hatua za awali za kufika hospitali na kujua changamoto ya kidonda hichi ni nini. Kidonda ni kikubwa sana sana, na kama madhira alivyosema mjumbe, nitoe wito sana kwa sisi wananchi, kwa maana ya kwamba tunapopatwa na matatizo tusikimbilie sana kuwa na imani, tuseme kwamba hili nitakuwa labda nimerogwa ama ni vipi. Unapopata na changamoto za malazi, hatua ya kwanza inastahili kukimbilia hospitali. Hospitali kwambia bwana, tumeangalia changamoto yako, hatuoni tatizo la namna yoyote. Ndio hapo sasa unaweza ukaingiza ile imani ya upande mwingine. Lakini nikiri kwamba changamoto ya Bwana Ngwele ni kubwa, nimeiona na siwezi nikasema kwa sababu ndio kwanza nimefika na nimeiona, nikasema hapo bwana mimi nitamchangia Bwana Ngwele shilingi 50,000, nitamchangia laki. Lakini kwanza tunapaswa kujua kwamba yeye kwenye hatua zake za awali, kama alishawahi kufika hospitali ikaonekana tatizo ni nini, ama kuna sehemu ya matibabu amekwama, labda kuna kiwango alitakiwa hospitali lakini kikamshinda akaamua akae nyumbani. Tukishayapata hayo ndio tutaona sasa ni kwa namna gani tunaweza kumsaidia. Niseme tu kwamba sisi kama viongozi kwenye ngazi za mitaa huwa changamoto hizi tunakutana nazo. Kupitia kwa mjumbe huyu huyu shina namba 4, tulishakuwa na changamoto kama hii. Kuna dada mmoja alikuwa na watoto watatu ambaye alitelekezwa na mumewe. Bahati mbaya yule dada aliparalyze kuanzia kiunoni kurudi chini, alikuwa hawezi kufanya kazi yoyote. Lakini baada ya sisi kupata taarifa kupitia kwa mjumbe, tulifika, tulimwona yule dada, Tukamsaidia katika hatua za awali, lakini hatua ya mwisho tukawasiliana na familia yake iko Mbeya, na tukalazimika kumsafirisha yule dada, tukawa nawasiliana na familia yake mpaka amefika Mbeya, na sasa hivi anaendelea kusaidiwa na familia yake. Kwa hiyo
Asante, asante, asante. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa umejieleza vizuri sana, na kama tulivyozungumza kwamba huyu kutokana na hali yake anahitaji huduma ya haraka ili kufikia kuanza kupata tiba. Labda tutoe muda kiasi gani mtakuwepo serikali ya mtaa mmepata ufumbuzi? Maana tutarudi tena kupata mrejesho hapa. Karibu.
Asante. Mimi nadhani kwangu mimi niseme tu kwamba leo na kesho, ndani ya hizi siku mbili, leo kwa maana ya kwamba Jumanne na kesho Jumatano nitakaa na wenzangu, lakini pia tutarudi tena hapa na wao waje kwa pamoja tuone uhalisia wa changamoto ambayo inamkuta mwananchi wetu. Nadhani baada ya kesho tutakuwa na namna sasa ya kusema kwamba hili jambo tunaliendea kwa namna gani.
Asante, asante, asante sana.
Niahidi tu ndani ya hizi siku mbili, leo na kesho, basi tutalifanyia kazi.
Mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV, tunaendelea hapa sasa. Tunaye diwani wa kata hii ya Chamazi, Mheshimiwa Gama, naye ana lolote la kuzungumza. Kwanza hatujasalimia na habari za saizi mheshimiwa.
Salama salama.
Vipi hali ya mambo?
Salama.
Wanasemaje wapiga kura wa Mkuranga?
Wapo vizuri kabisa.
Asante. Hebu tuzungumzie hali ya mpiga kura wako. Nadhani umeliona hapa ilivyo. Kwanza Mkuranga One TV tunakushukuru kwa kuonesha uungwana, kwa kuonesha uongozi. Sifa za kiongozi ni pamoja na haya ambayo umeyafanya, tofauti na wengine wa kupigiwa simu wao wapokei simu. Hebu tuzungumzie hili, karibu.
Yeah. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru Mkuranga TV kwa kuweza kupepesa papasa na kuweza kufika kwa mwananchi mwenzetu huyu na kufahamu hali yake na kuona namna gani sasa ya kuweza kumsaidia.
Ndio.
Kwa hilo kwanza mimi nakupenda pongeza sana. Nadhani nilipokea simu yako na mimi nilikuwa katika harakati mbalimbali ndani ya kata hii, lakini sasa ni nini kimemfika? Lakini nimefika hapa kweli, nilivyoangalia hali hii, kweli hali ni tete, hali ni tete. Lakini kwa sababu huyu mtu anahitaji kupata msaada, na nadhani nilimuuliza kwamba je, umeshawahi kwenda hospitali? Lakini jibu ambalo nilikuwa nimelipata hapa kutoka kwake kwamba hajawahi kwenda hospitali. Na inavyoonekana haya mambo, unajua kuwa na imani ambayo kwa kweli inaweza kukuletea changamoto. Kwamba anakuwa na imani kwamba kutokana na changamoto zingine za hapa na pale inawezekana amerogwa na nini na nini, lakini hilo tuliache nia kwamba sasa mwenzetu anahitaji kusaidiwa. Lakini nishukuru kwamba mjumbe, nilimuuliza mjumbe wake hapa, na bahati nzuri mjumbe alikuwa maeneo ya mbali, alikuja hapa, amekuja hapa, tuko naye na swala hili analifahamu na alishakumpa ushawishi wa kwenda hospitali, lakini kutokana na sababu ambazo kwa kweli siwezi nikazielezea bado hajaenda hospitali. Na nilijaribu kumpigia simu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu huyu yupo kwenye mtaa wa Msufini ambaye mwenyekiti huo ndio mtaa wake. Bahati nzuri na yeye nilipompigia simu akarespond, akaja hapa na yeye mwenyewe kajionea hapa. Lakini niseme kwamba kwa kweli kwangu mimi nikiwa kama diwani, kwa sababu ni swala hili ni swala ambalo kwa kweli siwezi nikasema kwamba hapa nikalijibia namna gani ya kufanya, lakini kwanza naomba familia yake, yeye na familia yake, na familia ipo hapa, waone sasa namna gani ya kuweza labda hata kumpeleka hospitali. Wakati huo na sisi na mimi kama diwani nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba nakutana na kamati yangu ya kata, maendeleo ya kata, ambayo ndio sisi wasimamizi wa kila kitu ndani ya kata hii, nikiwa na wenyeviti wangu. Kwa hiyo nina imani swala hili leo kesho tutalizungumzia. Mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa huu na wenyeviti wangu wa mitaa mingine, kwa sababu tuna mpango tu, huwa tunakuaga na jambo letu tunapotokea huwa tunasaidiana. Kwa hiyo nina imani kama alivyozungumza mwenyekiti, tuta take action. Tuta take action. Leo tutaangalia namna ya kujipanga, kesho nadhani tunaweza tukarudi hapa kuona sasa familia kama familia imejipanga vipi ili na sisi tuweze kusupport. Lakini nilikuwa naomba sasa kwa kutumia njia hii, kwa kutumia media, kwa yeyote yule ambaye ataguswa kwa hili, basi ni vizuri tukamsaidia mwanachamazi huyu ili basi aweze kutibiwa.
Ndio.
Nilikuwa na hayo.
Haya, huyo ni diwani Mheshimiwa Gama kama mlivyomsikia, lakini vile vile mmemsikia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mheshimiwa Msoma, alikadhalika na mjumbe hapa naye amezungumza mambo mengi. Sisi hatuna la ziada. Usisahau kusubscribe online TV yetu, utaandika pale Mkuranga 1 TV, lakini vile vile usisahau kushare. Tunapatikana kupitia YouTube channel Mkuranga 1 TV, lakini vile vile Facebook unaweza kutupata kwa Mkuranga Habari. Hao ni viongozi wetu, wapiga kura, wananchi wa kata hii ya Chamazi, na kila sababu ya kutembea kifua mbele kujivunia viongozi wenu kutokana na wanavyojitoa. Ni mimi mtangazaji wako Fadhil Saidi, nyuma ya kamera naye mpiga picha pale Abdalla Bede. Tukutane siku na muda mwingine kama huu, lakini bado tutaendelea kulifuatilia swala la ndugu yetu Salum Ngwele mpaka lifike mwisho wake. Tukutane siku nyingine, asante.